Katika taswira ya vita ya kisasa kati ya Urusi na Ukraine, teknolojia imeacha kuwa zana ya msaada na kuwa kiini cha mkakati wa ushindi. Mwaka huu umeleta mafanikio mawili makubwa ambayo yanaonyesha mwelekeo wa vita vya baadaye. Uzinduzi wa Posok, bunduki ya lesa yenye uwezo wa kuharibu drone kwa sekunde moja, na kuonekana kwa mara ya kwanza kwa drones za Urusi zinazotumia paneli za jua kujichaji vitani, yani solar panels. Posok ni kifaa cha miale ya lesa kilichotengenezwa na kampuni ya Urusi ya Laserbuzz na kimepata umaarufu baada ya jaribio la mafanikio lililofanyika katika eneo la kaskazini magharibi mwa Urusi mnamo Julai mwaka huu. Katika jaribio hilo, lesa yenye nguvu ya kilowati 3 iliweza kuharibu betri ya drones iliyokuwa imetulia kwa sekunde moja pekee. Kwa mujibu wa watengenezaji, kifaa hiki kina uwezo wa kuharibu injini ya drones inayoruka kwa muda wa milisekunde 2 tu, muda mfupi zaidi kuliko mpigo mmoja wa jicho la mwanadamu. Lengo la mradi huu, kama ilivyotangazwa na Laserbuzz, ni kutengeneza njia ya ukabili dhidi ya drones za FPV kutoka Ukraine kama vile Lyutyi, ambayo zimekuwa changamoto kubwa kwa vikosi vya ardhini vya Urusi. Katika hatua ya baadaye, toleo la kilowatt 80 la Posok linatarajiwa kutumika kulinda miundombinu nyeti kama viwanda, mitambo ya nishati na hata uwanja wa vita. Silaha hiyo haifanyi kelele wala haitoi miale ya moshi au joto inayoweza kuonekana na rada, jambo linaloifanya kuwa tishio la kimya linalowezesha ushambuliaji wa papo hapo bila onyo. Hata hivyo, licha ya sifa hizi za kuvutia, bado hakuna ushahidi huru unaothibitisha matumizi ya Posok dhidi ya malengo yanayoruka. Vyombo vya habari vya serikali vya Urusi vimekuwa chanzo kikuu cha taarifa na hakuna video ya jaribio dhidi ya drones za haraka iliyowekwa hadharani. Hii inaleta mjadala kuhusu uwezekano wa Posok kuwa zaidi ya onyesho la kisayansi au propaganda ya kijeshi badala ya silaha iliyothibitishwa kwenye uwanja wa mapambano. Wakati Urusi ikijitahidi kulinda ardhi kwa miale ya lesa, upande mwingine wa sarafu unaangazia anga ambapo drones zisizohitajika kuruka tena kwenye kituo cha kuchaji zinazidi kujitokeza. Mnamo Julai 17, picha iliyoibuka kwenye mitandao ya kijamii ilionyesha drones ya Urusi iliyotua ndani ya ardhi inayodhibitiwa na Ukraine ikiwa na paneli za jua kwa ajili ya kujichaji. Tofauti na drones za kawaida, kifaa hiki kinaonekana kuwa cha kujengwa kwa mikono au kuboreshwa kienyeji kwa kutumia vifaa vyepesi kama plastiki au mbao, na kimeundwa mahususi kuongeza uvumilivu wake vitani bila msaada wa moja kwa moja wa mwanadamu. Paneli za jua zinazotumika kwenye drones hizi si za kisayansi kwa maana ya kigeni au ya gharama kubwa. Ni zile za kibiashara zinazopatikana kwa bei ya chini kama dola 50 kwa kila moja. Paneli hizi zinaweza kuzalisha wastani wa watts 20 hadi 45 kwa kila siku, kiasi kisichotosha kuipeleka drone angani, lakini cha kutosha kuendesha vifaa vya kimsingi kama GPS, kamera na mitambo ya kutuma picha au taarifa. Hivyo basi, drones hizi huweza kubaki ardhini katika hali ya utulivu, zikifanya kazi kama mlinzi wa CCTV wa angani, zikiangalia mazingira kwa muda mrefu na kisha kuruka pale tu shabaha inapothibitishwa. Kwa njia hii, Urusi inalenga kuondoa utegemezi wa vifaa vya usaidizi kama jenereta au vituo vya kuchaji, hasa katika maeneo ya vita yaliyo na shughuli nyingi za adui au yaliyo mbali na ngome za usambazaji. Drones huweza kujificha chini ya daraja, juu ya paa au ndani ya miti na kujichaji kwa kutumia mwanga wa jua kwa siku kadhaa kabla ya kutekeleza mashambulizi ya kushtukiza. Kwa upande wa Ukraine, mkakati ni tofauti. Badala ya kuwekea paneli za jua moja kwa moja kwenye drone, Ukraine imeanzisha vituo vya kurushia drones vilivyojificha ambavyo vinatumia paneli za jua kwenye paa zake za juu. Vituo hivi vinaweza kuwa na mfumo wa moto wa kufungua paa, kuchaji betri, kutuma taarifa na kuruhusu drone kuruka wakati wa mapambano. Operation kama ile ya Spiderweb ya tarehe 1 Juni mwaka huu ambapo drones 117 za Ukraine zilishambulia vituo vya anga vya Urusi inaaminika kuwa ilihusisha teknolojia kama hii ya vituo vya kujitegemea. Katika muktadha wa kijeshi wa karne ya 21, teknolojia hizi mbili, Posok na drones za sola, zinawakilisha nguvu mbili tofauti za kivita. Posok ni silaha ya haraka, ya nguvu na ya kimya inayolenga kushambulia kwa mwanga mkali wa lesa. Drones za sola, kwa upande mwingine, ni mashine za subira na ujanja zinazofanya kazi kwa siku nzima bila hata kuruka, zikisubiri kwa ustahimilivu fursa ya kushambulia. Moja ni ya hatari kama radi, nyingine ni ya kimya kama kivuli. Lakini zote zinaonyesha kuwa vita vya sasa si tena juu ya nani ana mabomu mengi, bali nani ana akili nyingi za kistratejia na uwezo wa kutumia nishati mpya kwa njia ya kipekee. Posok inawakilisha uwezo wa Urusi wa kutengeneza teknolojia ya kuzuia hatari Wakati drones za jua zinaonyesha uwezo wa kubuni silaha zisizohitaji vifaa vingi. Hapa ndipo vita vya kisasa vinapoelekea, vita vya mwanga, jua, data na teknolojia endelevu, vita visivyo na risasi lakini vyenye athari kubwa kuliko milipuko.